Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ni Alhamisi hapa mpenzi mtazamaji ya tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2018. Nikukaribishe katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambayo huwa kila siku asubuhi tunakutana hapa napokusogezea magazeti ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda nianze kuletea vichwa vya habari vya magazeti yetu, nikianza na magazeti ya michezo. Nikianza na gazeti hapa la Mwana Sport kama unavyoliona hapo mpenzi mtazamaji, anakuambia Medie Kagere anatua Yanga, anakuambia wengine goli watajwa, Keli awaka. Anakuambia hapa hiki ndicho kinachomtoa Lechantre. Ukurasa wa 8 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Anakuambia usajili mpya Man United noma, wanakuambia Singida Simba fresh tu, alafu anakuambia Mzamiru apigwa pini Yanga. Gazeti hili hapo la Mwana Spoti, mpenzi mtazamaji, ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, Mwana Spoti hapo wanakuambia katika tetesi za mastaa majuu, wanakuambia Spurs Man United kuteta kuhusu Martial wiki ijayo. Afu hapo anakuambia kimenuka, anakuambia Taya Torres Pepi Guardiola hali sio shwari kabisa, kama vile nilikuwa namwekea kiwingu, alikuwa mkatili kwangu mpaka nilijiuliza labda ilikuwa sababu ya rangi yangu. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Mwanaspoti linakupasha hii hapo habari moja kwa moja. Nikamate gazeti hili hapa la Udaku, ni gazeti la Amani, wanakuambia mazishi yao yawa ya kitaifa, Maria na Consolata. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia mawaziri waongoza kwa vilio, alafu anakuambia pa kimya ni milele, kimya milele. Mpenzi mtazamaji, ni kifo cha wale mapacha ambao kwa wameungana, mazishi yao wanakuambia yamekuwa ya kitaifa. Ukilicheka katika kurasa zake za nyuma gazeti la Amani ile hapa anakuambia usiombe ya kukute mama mwanae wakiona cha moto, anakuambia ugomvi wake wa familia, ugomvi wake na familia ya Diamond mjengo uliomponza Mobetto wa Naswa. Anakuambia upo uzunguni OFM waufungia kazi. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja sasa nikamate gazeti hili hapa la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wanakuambia waraka wa Pasaka waiweka KKKT matatani, wanakuambia msajili ampa siku 10 mkuu wa kanisa hilo kufuta waraka huo uliotolewa Machi 24, amtaka kufika ofisini kwake ili apewe madeni ya ada na malimbikizo. Alafu anakuambia ubishi wa dereva Kigoma wasababisha ajali ya basi na treni ya kuwa watu 10. Pia anakuambia mwenyekiti wa bunge aomba radhi wapinzani. Alafu nakwambia safari ya mwisho ya Maria na Consolata ndio ilikuwa vile. Pia nakwambia Yondani Chirwa watikisa usajili. Pia nakwambia vigogo Halotel Zantel kotini kwa hujuma. Alafu nakwambia auawa kwa jiwe lililomkandamiza wakati akilichimba. Pia nakwambia wizara 14 kicheko 7 za pigwa panga. Gazeti la Mwananchi hapo ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma nakwambia Yondani Chirwa watikisa usajili. Pia nakwambia Simba Sport Club hii hakuna kulala. Gazeti hili hapo la Mwananchi. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine hili hapa ni gazeti la Uhuru, wanakuambia kwa helini Maria na Consolata, wanakuambia mamia wahudhuria maziko yao Tosa Maganga, wanakuambia ndali chako ikupa wataka waenziwe kwa matendo yao. Pia nakwambia ajali yaua watu 10 Kigoma, JPM watuma rambirambi. Wanakuambia hapa ukilishusha kwa chini kidogo nakwambia vigogo Halotel Zantel kortini. Alafu nakwambia mwanafunzi aeleza alivyobakwa na walimu na mwalimu mkuu. Alafu nakwambia serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kuwachukulia hatua wavamizi wa maeneo. Ukurasa wa 8 unaweza kuikuta hiyo hapa habari katika gazeti hili hapa la Uhuru. Ukiligeuza kwa nyuma kama unavyoona hapa nakwambia usajili Simba wazua jambo, Yanga yajifikiria kushiriki Kagame. Alafu nakwambia Tisha Balala atoa msimamo. Gazeti hili hapo la Uhuru ndio linakupa hizo hapo habari katika ukurasa wake wa nyuma wa michezo. Moja kwa moja ni kamati Tanzania Daima, sauti ya watu, ili hapa nakwambia waraka, anakwambia mwanajeshi Mtanzania awawa Afrika ya Kati. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hapa habari, anakuambia waraka wa KKKT waitesa serikali, anakuambia atoa siku 10 kwa kanisa hilo kufuta waraka wa Pasaka. Anakuambia Zitto Lema wasema vitisho havikubariki. Alafu anakuambia basi la gonga treni la ua watu 10. Anakuambia flyover ya Tazara kukamilika Septemba. Pia anakuambia Simba Singida kazi ipo Super Cup leo.
Alafu kwa chini hapa wanakuambia Maria na Consolata wamezikwa kishujaa, ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapa habari. Ukiligeuza kwa juma gazeti la Tanzania Daima wanakuambia Mama Mobeto avunja ukimya, wanakuambia Simba Singida kazi ipo Super Cup leo. Pia anakuambia D Juma awatoa hofu Msimbazi, anakuambia Manyika Junior ajizolea sifa kibao. Huyo ni Manyika Junior anakuambia amejizolea sifa za kutosha. Moja kwa moja ni kamati Nipashe kama unavyoona hapo, na kama simulizi askari wa JWTZ alivyouawa akijibu pigo. Alafu anakuambia matokeo ushauri wa fundi kupuuzwa. Anakuambia matokeo ushauri wa fundi kupuuzwa. Anakuambia basi la gonga treni ya TRC na kuua abiria. Alafu anakuambia huzuni ilivyotawala mazishi ya mapacha. Anakuambia trilioni 1.5 za chukua mkondo mwingine, Simba pamoja na Singida za pania Everton. Anakuambia maoni, ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapa habari. Ukiligeuza kwa nyuma Nipashe wanakuambia Simba Sport Club Singida za pania Everton zajipanga kuzitoa Kakamega. Wanakuambia leo ilikuwa ni kukutana zenyewe fainali. Alafu anakuambia Yanga anakuambia yajifungia kujadili Kagame Cup. Moja kwa moja nikimbilia katika gazeti hili hapa la Habari Leo, anakuambia mama wa wengine wawili walioungana azungumza, ukurasa wa 25. Anakuambia Bilembo shule za wazazi ziliuzwa kisheria. Alafu anakuambia Maria na Consolata wazikwa kishujaa, mradi wa barabara za juu Tazara wakamilika kwa asilimia 89. Alafu anakuambia majina 10 ya waliokufa ajali ya basi treni yatajwa. Anakuambia ni kifo Simba Singida United. Ukurasa wa 32 unaikuta hiyo hapa habari. Ukiligeuza kwa nyuma hapa anakuambia ni kifo Singida na Singida United pamoja na Simba. Anakuambia Hamisa mwagiwa mwachia Mungu, ukurasa wa 29. Alafu anakuambia Dijuma akana kubwagwa manyanga Simba. Moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania wanakuambia serikali ya watikisa maskofu wa KKKT yataka wafute waraka wake wa Pasaka wenyewe wajichimbia. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Wanakuambia mabosi Zantel pamoja na Halotel washtakiwa kuhujumu uchumi. Pia anakuambia Simba pamoja na Singida United majaribuni Kenya, ukurasa wa 24. Alafu hapa anakuambia safari ya mwisho ya Maria Consolata. Maria na Consolata wanakuambia Bulembo amtaja Kikwete uzwaji wa shule ya CCM. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma anakuambia Mtanzania kucheza kombe la dunia Urusi. Afu hapa anakuambia Simba pamoja na Singida United majaribuni Kenya leo. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Mtanzania ambapo ndo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya Alhamisi hapa tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram pale unaweza kutukuta kwa jina la Mkatavi TV. Pia hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, ama kama kwako limekuja kwa Kiswahili basi hapo tuna limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema, nikutakie mfungo mzuri kabisa wa mwezi mtukufu hapa pia nikushukuru kwa kutazama Mkatavi TV.
Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.